Kwa hiyo yoyote aliyeokoka kwa mjibu wa Biblia hawezi akabaki jinsi alivyo ikiwa Roho wa Mungu atakaa ndani yake. Lazima atazaa, lazima ataendelea.
Amen.
Na ukimwona mtu ndani ya Mungu ambaye hazai na kuendelea, ina maana kuna tatizo kwenye mahusiano. Sema amina.
Amen.
Nikiwa nachunguza hili somo nikagundua huwezi kutamka neno kuzaa pasipo kuitafakari tumbo linalozaa. Amina. Ni kweli ama sio kweli? Ukisema kuzaa lazima kuna tumbo linalozaa. Na nikitaka kuangalia nyuma, huwezi kuzaa kwa tumbo peke yake, lazima kuna mbegu inayoingia kwenye tumbo ili tumbo lizae. Sema amina.
Amen.
So mlima wa moto, kuzaa kwa aina gani ambako mnataka kuzaa? Ninajua tunazoea makongamano, imekuwa kama mazoea. Tunasema siku 21 ya kubarikiwa, siku 30 ya kufufuka kutoka makaburini, siku ngapi ya kutakaswa, na watu wanakuja. Sasa mama ametangaza, anza mwaka na Bwana, mwaka huu ni wa kuongezeka, mwaka huu ni wa kuzaa, pasipo kujiuliza nitazaaje. Kila mtu anakuja labda anategemea tamko la mchungaji. Sawa, niseme zaeni, na wote tunasema yes, ongezekeni, yes. Ni kitu kimoja, lakini ni tofauti sana na kanuni ya Mungu. Naweza kutamka zaa na hautazaa, kwa sababu ili kuzaa kuna mahusiano kati ya aliye na tumbo na aliye na mbegu ya uzazi.
Yes, amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Lazima kuwe mahusiano.